Ni thenashara Addis Ababa, Juba, Djibouti, Kampala, Dar es Salaam na hapa Nairobi. Katika visiwa vya Ngazija na Ushelisheli ni saa 1 usiku. Eneo la Maziwa Makuu, Rwanda, Burundi na DRC ni saa 11 jioni. Kumaanisha kwamba ni ule wakati wa Afrika Mashariki, kipindi kinachoangazia masuala na matukio barani ya Afrika. Mimi ni Wellington Nyongesa. Sudan Kusini yapata serikali mpya baada ya bingwa wa maasi Riek Machar kurejea Juba na kuapishwa kuwa makamu wa rais. Kizza Besigye atangaza maandamano kushinikiza uchunguzi mpya kwenye madai ya wizi wa kura za Uganda. Je, atafanikiwa? Watanzania waadhimisha siku kuu ya Muungano bila hafla rasmi ya kitaifa kufuatia maagizo ya Rais Magufuli. Afrika Mashariki yaomboleza kifo cha mwanamuziki Jules Wembadio almaarufu Papa Wemba. Karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Mei Mosi. Tunalikunjua jamvi hili nchini Sudan Kusini, ambapo baada ya kuyumba kwa takriban miezi 7 hivi, kiongozi wa maasi wa Sudan Kusini Riek Machar amerejea jijini Juba na kuapishwa kuwa makamu wa rais. Hatua hiyo vilevile imefuatiwa na kutangazwa kwa baraza jipya la mawaziri. Kijana muungwana Mark Namaswa amekuwa akifuatilia swala la Sudan Kusini kwa muda sasa.
Baada ya kuwa kama mwana mpotevu kwa miaka miwili, hatimaye Riek Machar amewasili Juba, Sudan Kusini na kuchukua kiapo cha afisi ya makamu wa rais wa kwanza wa nchi, akilakiwa kwa salamu za aina yake na Rais Salva Kiir. Lakini Machar akaangazia swala kuu kabisa ambalo limetatiza taifa hilo changa zaidi barani Afrika.
I wish that the security situation would be stabilized in the shortest possible time, now that we are just about to form the transitional government of national unity. Because the stabilization of the security really would bring out the peace among our population. So this is a challenge, and I hope my brother the president sees it the same.
Mbali na msukosuko uliosababisha kudorora kwa usalama, uchumi wa Sudan Kusini pia umesambaratika, hususan kuvurugwa kwa uzalishaji na mauzo ya mafuta, kitega uchumi kikuu cha Sudan Kusini. Bei ikishuka kutoka dola 100 hadi 40, kiwango cha chini zaidi kutoka miaka ya 90.
I am also hoping that we would address the challenges of stabilizing the economy.
Aidha, viongozi hao waliangazia kubuniwa kwa serikali ya muungano kwa mujibu wa mkataba wa amani.
This shall restore the confidence of our people and that of our international partners in our abilities as the leaders of this country to implement the agreement. Now, we must move forward in order to address the challenges occasioned by the conflict. We acknowledge that there are unresolved issues related to the agreement, but I promise we will equally resolve those matters amicably.
Viongozi hao wanajukumika kuandaa uchaguzi katika kipindi cha chini ya miezi 30, muda ambao umeanza kuhesabika. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kushughulikia haki za kibinadamu OCHA, takriban watu 50,000 wameuawa kwenye mzozo uliodumu miaka miwili baina ya Kiir na Machar. Mzozo ukiacha mmoja kati ya kila raia 5 wa Sudan Kusini bila makao. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Tusalie nchini Sudan Kusini ambapo sawa na nilivyosema kwenye utangulizi ni kwamba siku chache baada ya Riek Machar kurejea mjini Juba, Rais Salva Kiir ameliteua baraza lake la mawaziri, ambapo inafikirika na imethibitika kwamba wendani wake wa karibu wamesalia na nyadhifa zenye ushawishi mkubwa kwenye serikali hiyo ya Sudan Kusini, huku wale wa Riek Machar wakipewa nyadhifa zinazotajwa kuwa hazina ushawishi mkubwa.
Agizo lililosomwa kwenye runinga ya taifa na redio lilisema kwamba thuluthi moja ya baraza la mawaziri 30 ni wanachama wa upinzani ambao ni wafuasi wa mpinzani mkuu wa Rais Salva Kiir, Riek Machar. Wendani wa karibu wa Salva Kiir, hata hivyo, wamesalia kwenye nyadhifa za nguvu katika baraza la mawaziri. Kuol Manyang anasalia waziri wa ulinzi, David Deng Athobei ni waziri wa fedha. Wizara ya mafuta ambayo ina umuhimu mkubwa kwa taifa hilo imo mikononi mwa Dak Duop Bichok. Wizara ya mashauri ya nchi za kigeni imo mikononi mwa Deng Alor ambaye alikuwa waziri wakati wa serikali ya Khartoum. Nyadhifa hizo muhimu zimo mikononi mwa wendani wa Salva Kiir, huku Alor akiwa mwanachama wa kundi la wanasiasa wenye ushawishi mkubwa Sudan Kusini wanaofahamika kuwa wafungwa wa awali. Wanasiasa hao ni wale waliotumikia vifungo jela na baadaye kuachiliwa kufuatia shinikizo la mataifa jirani. Kiongozi wa upinzani ambaye pia ni mkosoaji mkuu wa serikali Lam Akol sasa ni waziri wa kilimo. Licha ya kuundwa serikali ya umoja wa taifa, bado pande mbili kuaminiana, huku mapigano madogo madogo yakiendelezwa na vikundi visivyofungamana na chama cha SPLM. Vikundi hivyo havimtambui Salva Kiir wala Riek Machar. Tuondoke nchini Sudan Kusini sasa tuelekee nchini Uganda. Kiongozi wa upinzani Kizza Besigye ametangaza maandamano Alhamisi wiki hii kuishinikiza serikali ya Rais Yoweri Museveni kukubali taasisi za kimataifa kuingia Uganda ili kupiga tathmini uchaguzi mkuu uliofanyika katikati ya mwezi Februari mwaka huu. Kizza Besigye anasema kwamba Rais Yoweri Museveni hana uungwaji mkono wa taifa zima la Uganda. Kijana muungwana Nicholas Wambua amekuwa akifuatilia suala hilo.
Kizza Besigye ametoa wito wa maandamano ya taifa zima la Uganda Alhamisi Mei tarehe 5 ili kushinikiza taasisi huru na hasa ya kimataifa kuchunguza uchaguzi mkuu uliofanyika nchini humo mwezi Februari. Katika miaka yake ya siasa za Uganda, kiongozi wa upinzani Dr. Kizza Besigye amekuwa akipinga uongozi wa rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni, uongozi unaodai kuwa wa kimabavu na unaokiuka sheria za Uganda. Besigye pia amenukuliwa akimwambia Rais Museveni kuwa yuko tayari kuunda serikali mbadala iwapo hayuko tayari kukubali wito wa kutathmini uchaguzi mkuu wa mwezi Februari. Pia alinukuliwa akisema kuwa tayari ana majina ya watu wanaofaa kuwa mawaziri na vilevile makatibu katika serikali yake.
That would be a people's government. So the people it serves would run it, would fund it. Just like now, the illegitimate government is being run by those people. And so people can run their own government. And that is the powerful demonstration that it would project.
We just want to know, please, doctor, talk to our media.
If you're taking him, can you please say if he's under arrest?
Talk to the nation, please, doctor.
Kabla na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika mapema mwaka huu katika taifa hilo, Besigye kwa zaidi ya mara moja amekiuka amri za polisi na wakawa wepesi wa kumkabili kwa nguvu za mtutu.
But go and see, he's right there. Go and he assaulted him.
Besigye amekamatwa mara kadhaa kwa kukiuka maagizo ya polisi yanayomtaka kutotoka nje ya nyumba yake.
The whole political system. It's not just the judicial system. All institutions of state are captive. Whether it's the police, whether it's the military, whether it's the electoral commission, whether it's the courts, all institutions are institutions of the dictatorship.
Askari wamekuwa makini kuhakikisha kuwa Besigye hatokanyaga katika mlango wa nyumba yake na kutoka. Besigye naye akaamua kuwa atatulia nyumbani kwake kwa siku 40.
We have demanded that we have an independent audit of the election, an audit that will substantiate our assertion, And we have also said that we shall therefore, in the absence of an audit, we shall proceed as mandated by the people of Uganda to form government.
Chama chake cha The Forum for Democratic Change kimekuwa kikifanya maombi ya kila wiki katika makao makuu ya chama hicho, wakiendesha kampeni kwa jina I Can't Breathe ya kukaa nyumbani kila Alhamisi.
This kind of abuse cannot continue endlessly, no. Cannot continue. So the people of Uganda, the call is, the ball really is in the court of the people of Uganda.
Maswali ya ni mikakati ipi mipya ya kisiasa chama kikuu cha upinzani kimechukua nchini Uganda yameibuka. Maswali kama je, hatua ya Besigye kuamua kuketi kitako nyumbani italeta mabadiliko yapi katika upinduzi wa uongozi nchini Uganda? Na iwapo maandamano haya yatafanyika, ni hatua gani watakaochukua iwapo lengo lao halitatimia?
I am detained in a place not authorized by law, and I am illegally detained because it is more than 48 hours. Those are the two areas that I am seeking protection.
Besigye anadai kuwa lengo la maandamano haya sio kupinga kuapishwa kwa Rais Yoweri Museveni tarehe 12 mwezi Mei, ila kuangalia uwazi wa matokeo hayo. Mahakama Kuu ya Uganda ilitupilia mbali kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa waziri mkuu Amama Mbabazi katika matokeo ya uchaguzi huo kutupiliwa mbali.
The National Tally Center, there were no DR forms, there were no tally sheets, and there was no return.
Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News.
Yamkini watu 500 wamekufa maji katika bahari ya Mediterranean baada ya jahazi lao kuzama walipokuwa njiani kuelekea bara Ulaya. Waathiriwa wengi wanaarifiwa kuwa raia wa Kisomali walikuwa wanatoroka maisha yasiyofaa nchini Somalia kutafuta maisha mazuri barani Ulaya. Mwanahabari wetu wa pwani ya Kenya Francis Ontomwa leo anatia sauti yake kwenye Afrika Mashariki na taarifa hiyo.
Ukimtizama akiwa ameketi nje ya chumba chake katika mji mkuu wa Mogadishu, Somalia, si vigumu kugundua upweke uliomkumba Mama Faduma Farah Guled. Kumbukumbu za jinsi alivyomwaga mwanawe kuelekea safari ya mbali katika bahari ya Mediterranean iliyowacha watu 500 wamepoteza maisha yao.
Wiilkaygu Ilaahiis baa lehe wuxuu ku
My son wanted to go to Europe. He wanted to work there and change my life from poor to good. He was in Egypt for some time. On the afternoon of April 7th at about 5 p.m., he called me and said, "Mom, pray for me. I am setting off by boat to the sea." That was the last time I heard my son's voice.
10 saac ayuu isoo wacay.
Mapema Februari, Farah alifunga safari kutoka Mogadishu akipitia Somalia, Ethiopia, Sudan akielekea Misri. Jamaa na marafiki wakija pamoja na kufanya mchango wa kumwezesha kutimiza ndoto yake ya kusafiri. Linaloacha kwenye njia panda zaidi ni kuwa picha yake haikuwa miongoni mwa wale walionusurika kifo.
Habeenkii shanaad wiilasha
5 days after I spoke to Farah, the agent confirmed to me that the boat had sunk and my son was nowhere to be found, dead or alive. The news was painful.
oo ninkaas nolol iyo geeri.
Mmoja wa manusura alielezea jinsi watekaji nyara walivyotatiza harakati za uokozi pale walioponea chupuchupu walipojaribu kuwaokoa wenzao. Maharamia hao waliwatishia kwa visu na silaha nyinginezo kufanya wengi kuangamia katika kiza. Ni masimulizi ya kuvunja moyo kwa manusura ambao walihusika katika janga hili ambalo limetajwa kuwa moja ya baya zaidi kuwahi kufanyika katika siku za hivi karibuni. Manusura 37 wakiwemo akina mama watatu na mtoto wa miaka 3 kutoka Somalia, Ethiopia, Misri na Sudan walisema kuwa walikaa kwa zaidi ya siku 3 katika vurumai hiyo. Kwa sasa wapo mjini Athens wakipata msaada kutoka kwa Wasamaria wema. Taarifa za mkasa huu zilianza kusikika nchini Somalia Aprili 17. Familia ya Farah hata hivyo bado haijaacha kuuliza maswali ya pale aliko mtoto wao.
Waxaan dowladda Masar ka
We are requesting the Egyptian government to clarify the state or whereabouts of all who were on board the boat that sank. We also want confirmation from the Somali government. We want to know if my brother is dead or alive. We cannot have a funeral because we still don't know if he is in jail, if he is dead, or if he survived. We have not had confirmation for over 15 days. We want a list with the full names of the people who were on the boat, those who died and those who survived. If we could get this, then we can make a decision and our hearts can finally be at ease.
Dad meelaha lagu haayo.
Zaidi ya wakimbizi 150,000 walifika Italia mwaka uliopita kwa kutumia usafiri wa majini, huku 25,000 wakiwasili mwaka huu. Takwimu zaidi zinaonyesha kuwa watu wengine 800 walifariki walipokuwa wakijaribu kumaliza safari hiyo. Francis Ontomwa, KTN News, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, karibu katika kitengo cha Swala Kuu ambapo Jumapili hii tunaangazia uwindaji haramu na athari zake katika mbuga za Kenya na barani Afrika. Jana viongozi mbalimbali kutoka Afrika na wasanii maarufu ulimwenguni wamekusanyika katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kuunga mkono ari ya kukabili tatizo la uwindaji haramu barani Afrika. Zimechomwa pembe za ndovu na vifaru, kucha za simba, ngozi za chui na wanyama wengine wa mwitu wanaoenziwa. Rais wa Gabon Ali Bongo, ambaye alijumuika na viongozi wenzake katika hafla hiyo, alitoa onyo kali kwa walanguzi kwamba watasakwa na kukabiliwa kwa mkono mkali wa sheria. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta vilevile alitetea hatua hiyo na kukosoa wito kwamba pembe hizo zingeuzwa ili kufadhili bajeti ya taifa la Kenya. Hebu tusikize kauli zao.
I have been asked severally that we are making a fundamental mistake in destroying this ivory because for Kenya, a poor country, it makes better sense to put the 150 odd million dollars that they claim this ivory is worth on the market and use it to develop our country. Yes, indeed, I agree with those who argue that way. Yes, Kenya is a poor country. But Kenya is also a very rich country in terms of the heritage that God has given us, and we intend to protect it.
About 3 years ago, I burned Gabon's entire stockpile of ivory to pass the message that we have zero tolerance for wildlife crime. It is my hope that standing beside my fellow president from Kenya and also Uganda, it is my hope that these immense piles of ivory burned, that the world at large will understand that ivory only has value when it is on a living elephant. Ladies and gentlemen, one last message to all the poachers, to all the buyers, to all the traders. Your days are numbered. And we are going to put you out of business. So the best thing you can do is to go into retirement now. Thank you.
Misimamo ya wanamazingira na wakereketwa wa uhifadhi wa wanyamapori na misitu imekuwa vipi kuhusu suala hili la kuongezeka kwa uwindaji haramu katika mbuga za Afrika ni ipi? Hebu tusikize baadhi ya kauli za wana mazingira na wakereketwa wa kuhifadhi misitu ulimwenguni.
Let me first of all say how humbled, saddened, and encouraged I am to be here before you today. We should not have to burn 105 tons of ivory and 1.3 tons of rhino horn. If we could have had these elephants stand trunk to tail, the ivory represented there would stretch from Nairobi beyond Machakos. They say Kenya's ivory that we're burning represents 5% of the international stockpile held in Africa. That would amount to 160,000 elephants. And if they were to join head to tail, they would go from Nairobi to Dar es Salaam. That is a shame. It is a disgraceful shame that this continues.
This burn symbolizes the dream of a Kenyan Wildlife Service ranger that his or her children will one day see the African elephant and rhino in their natural habitat.
Nchini Kenya, sifa na heshima ya mahakama ya juu vimewekwa kwenye mizani kufuatia uchunguzi wa madai ya hongo dhidi ya mmoja wa majaji wa mahakama hiyo. Wiki iliyomalizika, jopo linalomchunguza Jaji Philip Tunoi limetembelea kituo kimoja cha mafuta kinachoarifiwa kuwa ndipo mahala ambapo mlungula ulitolewa kutoka kwa gavana wa Nairobi Evans Kidero na kupokezwa Jaji Tunoi. Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia suala hilo wiki zima.
Wiki hii jopo la kumchunguza jaji wa mahakama ya juu nchini Kenya na anayedaiwa kupokea hongo ya dola milioni 2 limeendelea na vikao vyake, huku kilele chake kikiwa mkanganyiko wa taarifa kutoka kwa mpuliza kipenga Geoffrey Kiplagat nao wakuu wa kitengo cha usalama waliodai kuwa Kiplagat alifika katika makao makuu ya idara ya upelelezi nchini Kenya akitaka usaidizi wa kupata mgao wake. Kiplagat alisema anamfahamu Peter Kiptoo kuwa rafiki na wamekuwa wakikutana naye katika mikahawa ambapo alielezea kuwa njama yake, huku kila mmoja aliyefika akiwemo mfanyi biashara Michael Njeru wakimtaja mpuliza kipenga wa sakata hiyo kama mtu anayependa mlungula. Kiplagat akilazimika kuelezea ni kwa nini aliamua kufufua madai haya mwaka mmoja baadaye, baada ya mambo kuonekana kutulia, na ni vipi kiapo hicho kilimfikia Jaji Mkuu William Mutunga aliyekuwa anaongoza kesi ya kupinga ushindi wake Evans Kidero kuwa gavana wa Nairobi.
My office is just saying the file has been corrupted, so I don't know. Anyway. Yeah.
Let's get it clear. It's an email that came into your inbox, right?
Yes.
And you've lost all your emails because your laptop, you changed your laptop?
No, I don't know what my IT guy did, but it's not in the office.
But you still have your emails.
I still have my emails can be traced, but those ones over, let's say, 2015, some of them can be, most of them can be traced. But you have a screenshot on my XBT exit MN7 of emails which Kiplagat sent me. So I don't know if,
So did you delete your past emails?
No, there must have, something must have happened, but there's no way I can delete my emails.
Kilichozua msisimuko ni jopo hilo kuamua kufika katika kituo hichi cha mafuta katika barabara ya Waiyaki nchini Nairobi, panaposemekana kuwa gavana Evans Kidero na kundi lake walikutana na Jaji Philip Tunoi na kupokea hongo hiyo ya kima cha dola milioni 2. Sinema ikaanza rasmi kwa Kiplagat kutakiwa kuonyesha jinsi mfano wa begi hilo lililobebwa na bwana huyu ulivyotoka kutoka gari moja la Kidero kwenda gari lililokuwa limeegeshwa kando na kupitishwa dirishani kabla ya kumfikia jaji aliyekuwa nyuma.
And then this window was drawn. This window was drawn as was this one. And then the judge here waved to governor, who I identified by his traditional, I know these people because these are public figures. It's the judge told him, umeona ni mimi mwenyewe.
Jopo hilo linatazamiwa kurejea vikao vyake mnamo tarehe 17 Mei. Francis Mtalaki, KTN News, Afrika Mashariki.
Tusalie nchini Kenya ambapo mahakama kuu imekomesha mpango wa muungano wa upinzani nchini humo CORD kuendeleza maandamano dhidi ya tume ya uchaguzi nchini humo IEBC. Muungano wa CORD unasema kwamba makamishna wa tume hiyo ni wafisadi na wamehusika ufisadi, kwa hivyo hawawezi kuaminika kusimamia uchaguzi mkuu ujao. Kijana mgeni kwenye kikosi cha KTN Jeff Kirui amekuwa akifuatilia suala la IEBC na CORD wiki zima.
Jumatatu asubuhi, wafuasi wa upinzani nchini Kenya waliwasili katika makao makuu ya tume huru ya uchaguzi nchini humo kupaza sauti zao kutaka makamishna wa tume hiyo kubanduliwa. Maafisa wa usalama kwa upande wao wakajitia mnazo, wakiwa tayari kuwakabili kwa chochote ambacho kingetishia amani. Na baada ya muda wa saa 6, vinara wote watatu Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula waliwasili wakiandamana na wabunge wengine wa mrengo wa upinzani tayari kuchukua usukani katika makao haya makuu ya tume ya uchaguzi jijini Nairobi.
Hata hivyo, maafisa wa polisi walikuwa na amri ya kutomkubali yeyote kuingia ndani ya jengo hilo, amri ambayo wafuasi walikuwa radhi kukiuka. Na maji yalipozidi unga, polisi wakalazimika kutumia vitoza machozi. Kinara wa CORD Raila Odinga akijipata katikati ya sokomoko hilo. Kinara mwenza Moses Wetangula pia hakusazwa.
Ambia gari yangu kuja hapa.
Hatua ya seneta wa Kakamega Boni Khalwale kutaka kujua sababu za kufurushwa ikapokelewa kwa awamu nyingine ya vitoza machozi. Muda huo wote maafisa wa IEBC walikuwa ofisini wakiendelea na shughuli zao. Rabsha hizo hata hivyo zilienea hadi kaunti nyingine nchini Kenya, huku Kisumu ikipeperusha bendera ya maandamano. Gavana wa kaunti hiyo Jack Ranguma aliongoza wafuasi wa CORD kwa kile kilichotajwa kuwa mpango wa kuondoa kwa nguvu makamishna wa tume ya uchaguzi afisini na kupokelewa sawia kwa vitoza machozi. Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Migori, wanasiasa wa mrengo wa upinzani wakiongoza wafuasi kutaka tume hiyo ibanduliwe kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Na licha ya kufurushwa, vinara wa upinzani walishikilia msimamo wakitishia kuendeleza maandamano hadi pale serikali ya Kenya itakubali kufanya mazungumzo nao ya kufanyia mageuzi tume ya uchaguzi ya Kenya.
On Tuesday, 2nd May 2016, at 10 a.m., we call upon all Kenyans to assemble at the Anniversary Towers for a date with the IEBC.
The writing is on the wall, and this insistence must continue. Will continue.
Upinzani umesisitiza kuwa tume ilivyo kwa sasa na makamishna wake haiaminiki kuongoza uchaguzi wowote kwa haki.
IEBC is now irredeemably tainted with scandals, a chicken gate and all. The Supreme Court is collapsing under the weight of corruption allegations.
We the people are sovereign. If the state makes an attempt to establish or run the government otherwise than in the compliance with the Constitution, we the people shall resist.
IEBC kwa upande wake imesisitiza kwamba haitatishika na kumtaka yeyote anayenuia kuzuia tume hiyo kutekeleza wajibu wake kikatiba wa kuongoza uchaguzi kufuata taratibu za kisheria.
Tunaingiliwa tu, maana yake ni kama tunakaa kama mtoto mwenye hana baba wala mama wa kumtetea. Imekuwa hivyo. Na sasa tunakaa tu watu wakienda mkutano wa kisiasa, mwanasiasa akiamuka akiwa hana point ya kusema kwa siasa, hana amekosa kitu ya kuambia wananchi, anasema IEBC waende nyumbani.
Rais Uhuru Kenyatta pia amejitosa katika mdahalo huo akitilia mkazo hoja ya kufuata mkondo wa kisheria.
Hata ule ambaye anazunguka akisema ya kwamba IEBC ibadilishwe, katiba iko hapo, sisi hatuna haja. Ayafuate hiyo katiba, apeleke hiyo petition bunge. Wakishapitisha huko bunge, waseme IEBC iende nyumbani, itaenda nyumbani.
Kwa mujibu wa katiba, makamishna huweza kuondolewa ofisini kwa kuwasilisha ombi katika bunge la taifa, na iwapo litaidhinishwa, mswada utawasilishwa kwa rais na kutoa fursa ya jopo maalum kubuniwa kuchunguza madai dhidi yake. Jeff Kirui, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, tutaelekea nchini Tanzania sasa ambapo raia wa taifa hilo wiki iliyomalizika wameadhimisha miaka 52 tangu kufanyika muungano wa Tanganyika na visiwa vya Zanzibar. Hafla hiyo ilifanyika Aprili 26 mwaka 1964. Kwa hivyo tarehe 26 Aprili waliadhimisha siku hiyo, lakini bila mbwembwe na sherehe rasmi za kitaifa. Hatua hiyo ilifuatiwa na maagizo ya Rais John Pombe Magufuli kwamba fedha za kufadhili sherehe hizo zitumike kujenga barabara katika mji wa Mwanza. Mwakilishi wetu wa Tanzania ni Rajabu Hassan akiwa Dar es Salaam.
Miaka 52 iliyopita, Tanzania ya leo ilijulikana kama Tanganyika. Baadaye Aprili 26 mwaka 1964, Tanganyika na Zanzibar ziliungana kuwa taifa moja na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Tanzania.
Kwa miaka yote 52 Watanzania wamekuwa jamii moja. Hakuna yule Mtanganyika au yule Mzanzibari. Minyororo ya kasumba hiyo ilikatwa na waasisi wa taifa hili, almarhum Sheikh Abeid Amani Karume na hayati Mwalimu Julius Nyerere.
Hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi. Dhambi ile haiishii hapo.
Wiki hii Aprili 26, siku ya kumbukumbu ya Muungano, hapa mjini Dar es Salaam, Watanzania wamesherehekea siku hiyo muhimu, lakini kwa tofauti kidogo. Ikumbukwe Rais Magufuli alifuta sherehe hizo ili kubana matumizi, na kiasi cha shilingi za Tanzania bilioni 2 ambazo zingetumika katika sherehe hizo aliagiza zitumike kukarabati barabara mjini Mwanza.
Kwa upande wa muungano kwa siku hii ya leo, mimi ninalichukulia kwangu ni siku ya kipekee. Kwanza binafsi ni siku ya kipekee ambayo imenipa mwamko mpya juu ya mahusiano yanayoitwa muungano. Ninajua Wazanzibari ni ndugu zangu, ninajua Wazanzibari tunashirikiana, tumejenga pamoja, tunakaa kwenye makazi pamoja. Kwa hiyo ninawasihi yani watuelewe tunaposema kwamba sisi ni wamoja, maana kuwa pamoja ni watu ambao wanaishi pamoja na ni wamoja kwa kila jambo. Zaidi sana wakikumbuka siku hii ya leo kwamba tumecheza mchezo wa pamoja ambao haubagui kabila wala lugha wala mazingira. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee kabisa kwa ajili ya muungano.
Baadhi hawataisahau siku hii ya Muungano iliyosherehekewa kwa namna ya pekee, kwani wamethibitisha ni mabingwa kwa vipawa walivyo navyo, achilia mbali ukamilifu wa viungo vyao vya mwili au umri.
Kwanza ushindi na usherehekea vizuri, ni mmoja ya mazoezi na muungano na usherehekea vizuri tu, kwa sababu ni kitu ambacho kinatuunganisha. Kenda Zanzibar unakuja, Mzanzibar anakuja. Kwa kweli mimi nafurahia vizuri sana.
Sidhani kama sisi kama Tanganyika tungeweza tukaweza tuka maintain ule usalama ambao upo. Yaani faida kubwa muungano ni ya usalama zaidi.
Muungano na changamoto zake ndogo ndogo, lakini naamini viongozi wetu wakikaa chini na kukaa chini kutafakari, wanaweza kupata njia nzuri kwa ajili ya kudumisha muungano wetu ambao uliasisiwa na viongozi wetu wa hapo awali. Kwa cha msingi ndio hilo, tutatue changamoto, tuendelee na muungano wetu mzuri kwa kweli.
Nafurahia kwa kuweza kuungana na tukaweza kucheza kwa pamoja na kufurahia na kushiriki michezo mbalimbali.
Muungano wa Zanzibar na Tanganyika japo unahesabu miaka mingi 52, lakini una kero mbalimbali, kubwa likiwa swali wapi serikali ya Tanganyika. Hadi leo mivutano inaendelea, hoja zikiwa Tanganyika irejee au Tanzania iendelee. Rajabu Hassan, KTN News, makala ya Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam, asante sana Rajabu Hassan kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na sasa Afrika Mashariki inavuta pumzi, na tukirejea itakuwa ni awamu ya Maisha Afrika, makala ambayo husimulia maisha ya Waafrika vijijini na mijini kwa wenyeji wa bara zima la Afrika. Usiondoke. Naam, karibu tena kwa Afrika Mashariki. Nchini Kongo DRC, baadaye wiki hii yatafanyika maziko ya mmoja wa wanamuziki maarufu sana barani Afrika ambaye sifa zake zilienea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na kote ulimwenguni. Papa Wemba amefariki wiki moja iliyopita jijini Abidjan, Ivory Coast, wakati akiwa kwenye jukwaa akiwatumbuiza mashabiki wake. Baadhi ya wanamuziki wamedai kwamba Wemba alikuwa amebashiri kwamba ataondoka ulimwenguni mbele ya mashabiki wake. Mtangazaji wa Radio Maisha Alex Mwakideu alimfahamu barabara Papa Wemba.
Nadhani kazi yangu ya mwisho nitawaaga jukwani mbele ya mashabiki. Maneno yake Jules Shongo Wembadio Pene Kikumba, ukipenda Papa Wemba, alipokuwa anahojiwa wakati mmoja. Kama kweli Papa Wemba aliwaaga mashabiki alipokuwa jukwani Abidjan nchini Cote d'Ivoire usiku wa Jumapili.
Kongo hadi Ufaransa, Afrika hadi Ulaya na hatimaye ulimwengu mzima, risala za rambirambi zimekuwa zikimiminika mitandaoni, huku wengi wakimiminia sifa kedekede kutokana na ubabe wake wa kimziki, fasheni na hata utu wake. Atakumbukwa na wapenzi wa mziki wa rumba kwa nyimbo kama vile Show Me the Way, Yolele, Wake Up miongoni mwa nyingine. Tajriba yake ya miaka takribani 47 imewaacha wengi na kumbukumbu sihaba. Matosi Bor maarufu zaidi kama Le Grand DJ ni mmoja wao.
Papa Wemba ni mtu ambaye nitasema kwanza sauti yake. Sauti yake, ako na sauti ya kipekee. Mimi nimeona bendi nyingi sana zikicheza nyimbo zake, lakini hakuna yule ameweza kupata hiyo sauti. Unajua ako na sauti ni kama ndogo, alafu iko juu kabisa. Sauti ya Show Me the Way, sauti ya Railon, wimbo ambaye inatambulika na kila mtu. Amependwa dunia mzima kwa sababu yeye ni mwanamuziki wa rumba rock. Ukipata ukienda China, ukienda Japan, ukienda Amerika, ukienda wapi, muziki ya Papa Wemba imependwa.
Emmanuel Mwashumbe ambaye wanarumba wanamjua kama Le Patro amekutana na wanamuziki wengi, ila ndoto yake ya kumzungumzia Papa Wemba itabaki tu kuwa ndoto.
Kuna mipangilio ambayo ilikuwa inapangwa kwamba Papa Wemba kuja kuperform tena hapa nchini Kenya. Maana kuja kuangalia Papa Wemba hapa nchini Kenya ni kama ni makao yake makuu. Amepiga show kama 4 hivi. Show yake ile ya kwanza ilikuwa ni miaka 5 ambayo imepita, ilikuwa ni ile Rising Stars ya Airtel ikifanywa katika uga wa Kasarani. Amepiga show Koroga Festival, amepiga show India Party ya Machakos County akiwa hosted na Big Boss Papa Gavana Alfred Mutua. Sasa ile ambayo ilikuwa inakuja ndio ilikuwa sasa tukutane na mzee wa kazi Papa Wemba.
Nchini Kenya, msanii wa kipekee aliyebahatika kufanya kazi naye ni James Wagogosimo. Mamia ya waombolezaji wa tabaka mbalimbali waliopokea mwili wake mbabe huyu wa rumba Papa Wemba mjini Kinshasa, Kongo, tayari kwa mazishi yatakayofanyika Jumanne wiki hii. Mashabiki wake wa Ivory Coast walikusanyika pamoja na kuhudhuria tamasha la usiku kucha ili kusherehekea maisha yake Papa Wemba. KTN ilikuwa mitaani wiki hii ili kupata rambirambi za mashabiki wake nchini Kenya, nao wanasema kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, ila kwa wapenzi wa rumba, nyimbo zake Papa Wemba daima zitaishi katika nyoyo zao.
Ni loss kubwa sana. Hata hapa Kenya tulikuwa tunapenda music yake sana. Tumempoteza na tutaendelea kumkumbuka kupitia kwa music ile yake.
Alikuwa mwanamuziki mzuri wa rumba, tulikuwa tunampenda muziki yake, ilikuwa na mafunzo, dance yake ilikuwa poa. Kwanza hii ruding dance yake ilikuwa poa sana.
Kifo cha Papa Wemba kimenihuzunisha mimi sana, kwa sababu mimi nilikuwa mpenzi wa miziki zake sana. Alipoimba hii muziki ya Kao Koko Korobo naifurahia sana. Sasa hata niliposikia kwamba ameaga nilihuzunika sana.
Alex Mwakideu, Afrika Mashariki, KTN News, Nairobi.
Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, mie paka ni mawazo wo, mie paka ni kuwaza waza, we unaenda, naenda kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fata, we dada, Ruelon, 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 think that's way. Ruelon, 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 think that's way. Leo paka ni mawazo wo, hapo nani ya chango, kama we unaenda, we unaenda, we unaenda.
Naam, asante sana Alex Mwakideu kwa taarifa hiyo ya tanzia kumhusu mwanamuziki Papa Wemba. Na leo badala ya makala yetu ya michezo tutakuletea tanzia nyingine ambayo inatokana na kifo cha mama wa taifa wa rais wa tatu wa Kenya, Mwai Kibaki. Kwamba rais huyo wa tatu ambaye sasa anatimia umri wa zaidi ya miaka 80 amempoteza mkewe Mama Lucy Kibaki. Bi Lucy Kibaki alifahamika miongoni mwa Wakenya kuwa mwanamke mzingativu asiyependa mzaha kwa yale aliyokuwa anayafanya. Agnes Penda anasimulia na kumkumbukia Lucy Kibaki.
Habari za kifo cha aliyekuwa mama wa taifa wa Kenya Bi Lucy Kibaki zilipokelewa kwa huzuni kubwa. Viongozi walijitokeza kutoa risala zao za rambirambi kwa familia ya rais wa tatu wa Kenya mstaafu Mwai Kibaki. Risala zilitolewa hata bungeni alipojadiliwa kwa kikao kizima.
I knew her very well. After I was chased from ODM, Mzee Kibaki adopted me and Mama Lucy Kibaki adopted me.
She played a very critical role to start Starehe Girls Center in Nairobi, which is somewhere near Kiambu.
And it is during the time when President Kibaki was the president that we saw a lot of women issues coming up, and it was because of Mama Lucy Kibaki.
Biwi la simanzi likatanda nyumbani kwake Othaya Nyeri, wananchi wakizungumzia jinsi walivyotangamana naye.
Lucy hakuwa na mambo mingi na watu, alikuwa tu mtu mzuri.
Mama Lucy aliaga dunia katika hospitali ya Bupa Cromwell jijini London alikokuwa akipokea matibabu. Mama Lucy atafanyiwa mazishi ya kitaifa baada ya mwili wake kuwasili leo kutoka Uingereza. Mama Lucy alifahamika kama mama wa taifa, alikuwa na msimamo mkali hasa kuhusu familia yake na alikuwa radhi kumkosoa yoyote alionekana kinyume na msimamo wake.
I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy, who is here.
You have been tormenting us. I don't know what to get out of it.
Itakumbukwa alishambulia wanahabari walioandika taarifa ambazo hazikupendelea kuhusu familia yake. Alisimama kidete na kampeni za mume wake katika siasa. Lakini kando na kuwa mkali, Mama Lucy pia amesifika kwa kuwa na utu wa aina yake.
Oh, it was back in 2010. I performed well in my KCPE, but I didn't have someone to take me to secondary school. So the media highlighted my story, and it's from there that I got First Lady as my sponsor.
Wanaompenda Mama Lucy Kibaki wamemkumbuka kwa aliyependa muziki na alianzisha kwaya Mama Lucy. Ni kwaya inayojumuisha wafanyikazi wa Ikulu na iliyolenga kukuza vipawa vyao katika muziki.
Mama Lucy Kibaki used to love music. The hospital administration gave us even the screen and the DVD so that we can be playing music for her. And wherever she used to hear music, she could join me to sing hymns. They used to say music was a therapy which she needed.
Bi Kibaki alizaliwa mwaka 1934 na kuolewa na Mwai Kibaki mwaka 1962, wakati ambapo Mwai Kibaki alikuwa afisa mkuu mtendaji wa chama cha KANU. Mama Lucy ambaye amekuwa mwalimu wa siku nyingi amewacha watoto wanne na wajukuu kadhaa. Mola amlaze mahali pema. Agnes Penda, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, kwa taarifa hiyo ya tanzia kwa heshima ya Mama Lucy Kibaki tunatamatisha Afrika Mashariki Jumapili hii ya Mei Mosi. Ili kuwasiliana nasi tumia ukurasa wetu wa Facebook Afrika Mashariki. Anwani yetu ya Twitter ni @amashariki. Hebu sasa tuwapishe wana KTN leo kwa taarifa ya habari za siku. Kutoka meza hii ya Afrika Mashariki hadi Jumapili ijayo, mimi ni Wellington Nyongesa. Alamsiki.